Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati watu milioni 774 duniani wamekuwa hawajui kusoma na kuandika, Tanzania viwango vya watu wasiojua kusoma na kuandika imefikia asilimia 71.8, huku halmashauri ya wilaya ya Ulanga mkoa wa Morogoro ikipambana katika kuhakikisha inapunguza idadi ya watu wasiojua kusoma na kuandika. Katika kuhakikisha wanapunguza idadi hiyo, vitongoji vya Mafinji na Ngondola katika kata ya Iragua Magereza, kata ya Iragua, wilaya ya Ulanga, jamii ya wafugaji na wakulima wakaanzisha shule ya msingi shikizi Mikochi ili watoto wao kuwanusuru na changamoto ya kutojua na kusoma na kuandika. Wakizungumza na MCL Digital shuleni hapo, wanafunzi, walimu na wazazi walisema kuwa baada ya uwepo wa shule hiyo bado kuna changamoto nyingi wanazopitia katika kuhakikisha watu wasiojua kusoma na kuandika wanapungua. Mwalimu mkuu kiongozi wa shule ya msingi shikizi ya Mikochi, Michael Roki, akataja historia ya shule hiyo.
Shule shikizi ya Mikochini Iragua Kati ipo ndani ya vitongoji viwili ambavyo ni Ngondola na Mafinji, kata Iragua, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro. Shule shikizi ya Mikochini ilianzishwa mwaka 2007. Ilianzishwa ikiwa na wanafunzi 45 na mwalimu mmoja ambaye ni mimi. Wanafunzi waliopo sasa ni wanafunzi 623 na walimu 7, ambao ilianzishwa ili kusaidia jamii ya wakulima na wafugaji wanaoishi umbali mrefu na shule za serikali. Jamii ya watu kipindi kile walikuwa hawajui kusoma, kuandika wala kuhesabu, kitu kilichosababisha watu kurundikana kwangu kuja kuuliza siku, tarehe na hata mwezi pia. Kutokana na usumbufu huo, niliamua kuanzisha shule hii ili kutekeleza maandiko matakatifu yanayosema msimwache elimu aende zake. Pindi shule hii inaanzishwa, watoto walikuwa wanasoma chini ya miti na kukaa kwenye magogo.
Mwanafunzi wa shule hiyo Rocky Pius akaeleza baadhi ya changamoto wanazozipitia katika kusaka elimu.
Mimi hapa nikifika shuleni waga nafanya usafi, nasafisha darasani. Pia hapo tunamsubiri mwalimu, akija tunachukua magogo tunakuja kukaa hapa, tunaanza kutufundisha. Hapa sisi tumeanza kukaa hapa chini ya mti tukianza darasa la awali mpaka la pili, la tatu. Shida tunazozipata tukiwa hapa chini ya mti, kuchafua nguo na madaftari yetu pia yanachafuka na majani yanatuangukia.
Wazazi katika kitongoji cha Mikochi, kijiji cha Iragua Magereza, Amina Abdallah na Mary Rashidi wakaeleza namna wazazi na walezi wanavyopitia katika njia za kuanzisha shule na namna wanavyopata shida katika kuchangia gharama za elimu kwa watoto wao.
Mtihani imeteuliwa ya kwenda kufanyia mbali na hapa walipo, kama umbali wa kilomita hizo 17. Kwa sababu sisi tungependa zaidi hili jengo lingefanyiwa haraka likakamilika kwa wakati unaotakiwa kama serikali yenyewe. Mfano mwaka jana mkuu wa mkoa alifika hapa. Sababu watoto wanapotoka hapo, kwanza wengine wana umri mdogo, usafiri hatuna, wengine unakuta wazazi tuna hali ngumu za maisha, wanapokwenda kule lazima tuchangie vitu kama vyakula, matumizi. Yaani kama una watoto wako watatu unawalipa sasa hivi, tulianzia shilingi 1500, baadaye ikaja wakasema tunaomba mtuongezee mshahara wetu haututoshi. Tukawa wakakubaliana kwamba tuwalipe shilingi 2000 mbili. Kwa hiyo tunatoa shilingi 2000 mbili kwa mwezi kwa kila mtoto. Kama una watoto watano ujue kwamba niandae shilingi 10,000. Kama una watoto wawili ujue kwamba niandae shilingi 4,000 kwa mwezi.
Mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Ngondola, kijiji cha Iragua Magereza, kata ya Iragua, Malimi Joseph akaeleza majukumu yaliyopo katika kusimamia shule hiyo.
Halmashauri ya wilaya ya Ulanga tumepata pesa kama milioni 5 ambazo zimetusaidia kununua bati 108. Tumepata misumari kama kilo 35, tumepata simenti isiyopungua mifuko 70 na tumepata na rangi kama lita 8 za kupaka mbao za kutumia kufundishia. Tulikuwa tumekusudia sasa kwamba shule ikifikisha madarasa 6 Na ofisi mbili za walimu, tukiwa na maana ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi za walimu wa kawaida, na hatimaye kuanza msingi wa jengo jingine la walimu. Tulikuwa tunafikiria sasa serikali iweze kutusaidia kufanya haraka namna ya kufanya usajili wa hii shule iweze kusajiliwa iingie kwenye mfumo wa kuwatua wananchi mzigo wa kulipia ada, kwa sababu kuna wazazi wengi wenye familia kubwa, hasa wafugaji.
Subscribe MCL Digital.